Azam huwezi kuamini ni timu kipenzi ya mashabiki wote, kwa sababu wewe ukiwa Simba alafu mambo yakikushinda unataka Azam achukue ubingwa mbele ya Yanga.
Mm.
Wewe ukiwa Yanga mambo yakakushinda kutoa ubingwa unataka Azam achukue ubingwa mbele ya Simba. Sijui umeelewa hapo eh?
Okay.
Ndio maana nakwambia mashabiki wote wanaipenda Azam wanahama kutokana na nyakati tu. Kwa hiyo una kitu gani cha kuwaofa wana Simba kwa mfano? Kwa mfano endapo wakishindwa mbio za ubingwa dhidi ya Yanga au wana Yanga endapo wakawa na msimu mbovu alafu hawataki Simba wachukue Azam, wanataka wachukue Azam. Yaani unakuja kitofauti kiasi gani? Maana hawa wachezaji kila siku unasajili.
Kuna vitu vingi vinaingia hapo, lakini jambo la kwanza ambalo linaweza kanipa matumaini makubwa sana kwamba msimu huu utakuwa tofauti na misimu iliyopita ni utayari wa mamlaka. Bwana, mwaka huu kuna VAR.
Imepitishwa kikanuni.
Kwa sababu unajua
Kanuni si zinatengenezwa? Kanuni zinatengenezwa bwana.
Ashapendekeza Zaka.
Haya
Au hizo unatupa za ndani, maana hizo ni za
mambo ni makubwa yanakuja.
Zaka, mimi
ndani.
Tumeshaona, ngoja kwanza.
naanza kuona
Sikiliza kwanza. Wakati VAR inakuja hata duniani ilijaribishiwa kwanza kwenye klabu bingwa wa dunia, ikaenda kwenye World Cup ya vijana, alafu baadaye ikaenda kwenye kuwa rasmi sasa katika mambo mengine.
Mm.
Kule kwa majaribio.
Mm.
Tumeshafanya majaribio kwenye mashindano ya vijana Tanzania kama nchi. Tumefanya, tumeona.
Mhm.
Na tumeridhika kwa kiwango kikubwa sana. Watu mimi nipata feedback watu wengi sana wameridhika. Swali lilokuja, je, itatumika kule?
Of course. Kule
wapi?
Sasa hapo
wapi?
Watu wanauliza swali hilo. Lakini hiyo inabaki kwa mamlaka. Mamlaka zina nguvu hiyo ya kuweza kuifanya itumike sehemu nyingine.
Zaka VAR
Sasa nirudi, ngoja kwanza nimalize kwanza na Edo. Kwa hiyo bwana Edo, uwaambie wale ambao watataka kuungana na sisi kwenye basi letu msimu huu kwenye Zion Express. Yaani sisi msimu huu tunapanda basi la Zion Express. Kwa wale watakaotaka kupanda Zion Express msimu huu waje tu. VAR itakuwepo. Kwa hiyo yale mambo yale unashika Edo afu penalty unapewa wewe hayatakuwepo tena.
yani Zaka, unajua
Kwa kinachokwamisha Azam ni nani?
No, kinacho sizungumzi hivyo, ila kinachowafanya wengine
Wachukua ubingwa.
wapite zaidi ambapo wanastahili kuwa.
VAR unajua ni jambo la kikanuni Zaka. Inawezekana watu wengi wanatamani iwepo kutokana na migogoro ya matukio, baadhi ya matukio ambayo yanatokea. Sasa inawezekana ikawa ni jambo zuri, lakini nadhani itakuwa limekaa kikanuni mpaka lipitishwe kikanuni, vilabu vikubaliane kwamba VAR itumike.
Yeah.
Sasa mimi swali langu la msingi ni kwamba ili ipitishwe kikanuni, kwanza lazima iwe na uwezekano wa kutumika kwenye michezo yote.
Ndo wasiwasi wangu mimi ulipo.
Yes.
Sasa mimi wasiwasi wangu uko kwenye miundombinu ya kuruhusu VAR kutumika kwenye viwanja vyote ambavyo, yani kwenye mechi zote za ligi kuu.
Mm.
Kuna baadhi ya viwanja tunavionaga ni changamoto hata kuonyesha mechi katika hali ya kawaida tu.
Sasa
Uwaga kuna malalamiko hayo kwamba miundombinu haijakaa sawa ya kuonyesha mechi vizuri.
bwana, unatengeneza hofu kwenye maisha yako. Unajua ukiitengeneza hofu alafu kaiishi hiyo hofu no.
Ni uhalisia huo lakini thabiti.
Yaani ni hivi, nachokwambia ni kwamba hivyo vitu vyote vinawezekana. Vyote vinawezekana. Ni swala la mamlaka, tuache mamlaka wenyewe watajua cha kufanya.
Ama
Kwa sababu kwa nini utengeneze hofu ya upatikanaji labda wa vifaa hizo kwa mfano kama ni VAR tuzungumze. Unajua kupata VAR ni gharama kubwa kuliko hiyo kutengeneza uwanja. Unafahamu hiyo kitu? Yaani ule uwanja, ile pitch, ile sehemu ya kuchezea, ni pale ni kumwagia maji tu. Hivi viwanja vyetu shida ni maji tu. Wewe unafikiri kumwagia maji na ina gharimu kiasi gani?
Maji na kuna viwanja vingine thabiti, vingine havijakaa sawa sawa.
Sawa sawa, kwa maana ipi?
Oh, vingine vina mwinuko. Tunaonaga mpira unadunda.
Tena mwinuko ndio kitu rahisi zaidi, kwa sababu si unapeka kushindilia tu. Yaani ni kitu rahisi kweli kweli.
Ingekuwa ni rahisi hivyo unavyosema, ingekuwa ni rahisi unavyosema, sio kila mara tungekuwa tunakaa hapa tunajadili kuhusiana na viwanja.
Unatengeneza hofu. Inaanza na nia. No. Ni nia. Ngoja nikwambie sasa shida kubwa ya viwanja iliyokuwepo. Shida kubwa ya viwanja haikuwa uwezo wanaomiliki viwanja kuvitengeneza. Wala haijakuwa hiyo shida.
Mm.
Shida iliyokuwepo ni standard tulizokuwa nazo. Yaani kwamba kufikia kiwango gani cha uwanja unatosha kucheza ligi kuu. Kwa hiyo ukiwa na kiwango hiki kwamba kiwango hiki kwetu sisi kinatutosha. Sheria inasema hivyo. Kwa hiyo mwenye uwanja anatengeneza mpaka hapo. Kwa hiyo ni swala la kuinua tu standard kwamba sasa uwanja wa ligi kuu kwa mfano, kanuni za ligi zinasema ili kocha uwe ufundishe ligi kuu lazima uwe na leseni ya CAF, sio?
Kumwekea lengo.
Yeah.
Yeah, ndio.
Ambayo hiyo leseni ya CAF inaweza kufanya ufundishe hata Champions League.
Sure.
Maana ukiwa na quality za kufundisha ligi kuu ya Tanzania ni sawa sawa na una quality ya kufundisha Champions League ya Afrika, sio?
Mm.
Sasa kwa nini na viwanja vinavyotumika kwenye ligi kuu ya Tanzania viwe na quality ya Champions League ya Afrika? Kwa nini usifanye hivyo? Ni swala la kanuni tu. Kwa hiyo ukisema kwamba standard ya Afrika viwanja vyake viko vinaishia hapa. Kwa hiyo kiwanja ili kipewe leseni ya kucheza ligi kuu lazima kifikie hapa. Umemaliza tatizo.
Sports Arena.